Guys, saseni, I hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Suzanne Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, leo siko hapa kuattack. Leo siko hapa kuattack. Leo niko hapa kuongelesha our sisters, Kembois, Kipchoges. Leo nataka kuongea na nyinyi manake we mna overdo. Nyinyi watu mna overdo everything. So nilikuwa nataka kuongea na nyinyi kiasi guys. Hebu niambieni kwa nini hamjui kujiwekea siri? Kemboi wenye mko huko nje Kipchoges, kwa nini hamjui kujiwekea siri? Ama hizo simu zenu zinakuanga like simu zenu zimetoboka in a way that simu zenu haziwezi jiwekea siri. Like ukiweka siri kwa simu yako unapata ilitoka. Kwa nini hamwezi jiwekea siri? Hebu tuongeeni tukua serious. You know, maybe kuna something serious na hatujui. Kwa nini hamjui kujiwekea siri? Must you post every nonsense you do out there? Inakuanga lazima mpost. Yes, I know mtu akienda out mahali anachukuanga videos ama pictures for memories, maybe akae nazo akuwa anakumbuka, but you guys, must you post them? And if ni lazima mposti vitu, kwa nini msitupostie zile vitu mzuri? Cause I know every weekend Kemboi huwa wanaenda kupati. Kwa nini msitupostiange kama leo mmeenda kupati, like you did something good, wakati mnachangia wenzenu huko nje? Kuna time Kemboi huwa wanachangia hata mtu kama sisi hatujui. Kemboi wengi wanashikangwa na shida Saudi and then they support each other, wanarudi Kenya. Kwa nini wakati mnaenda pale kwa mkutano kuchanga changa msitupostie mkifanya hizo mambo mzuri mzuri? Okay, kuna chama za Kemboi, like mi najua wengi wa sana wako kwa chama. Kuna hizo chama mnaendanga sometimes Fridays. Yeah, sana sana every Fridays. Kuna hizo chama nyinyi huenda. Mnapoenda pale kwa chama mkifanya hizo majadiliano zenu za kununua mashamba, kununua maplots, kwa nini hamtupostiangi hizo vitu? Okay, kwa nini hamtupostie zile vitu mzuri lakini mkifanya tu ujinga kadogo mnatupostia? Like this video mlichukua mkiwa mkipigania gift za Valentine. Like seriously, mnapigania gift za Valentine. Very serious, oh, mnapigana hadi mnagongana na viti. And then mwenye ana record anaongeza sauti hapo. Ati Wakenya si mnakuanga wajinga. Hii kitu maybe haikukuwa ya Wakenya peke yake, but maybe ilikuwa na mix mko watu wengi, but sasa wenye watafikiwa na hii video watajua tu ni Wakenya. Hata mwenye aelewi hii lugha, mwenye aelewi Kiswahili atakuwa anasikia tu Kenya, Wakenya, atajua hey, these Kenyans ladies, watajua tu ni Wakenya. Kuna bado ingine mkiwa party hii, kuna ingine mliposti mkiwa party mahali, mumemaliza kupati mkarekodi part 2 mkikimbizwa na askari. Like must you post everything you do? Lazima mtupostiange hizo vitu. Kembois, hebu badilikeni, anzeni kutupostia vitu mzuri mzuri. Like people should know that Kembois kuna vitu wanafanyanga mzuri huko nje. Cause for me I know Kembois wako na vitu mzuri wanafanya huko nje, kama ni investments, kama ni chama mnanunuliana mashamba, maplot sijui nini, mko na vitu mingi mnafanya huko nje. Can you post them guys? Hebu tupostieni. Yeah, postini. Kuna wengine mko kwa chama hata zinawatolea like over 100K per month. Hebu tupostieni hizo vitu. Acheni kutupostianga kila wakati mambo mbaya mbaya zenye mnafanya. Every drama you do mnatupostia. And if you must record, hebu acheni kupost hizi mabaya zenye mnafanya fanya huko nje. Ama mkienda hizo party mwendange bila simu, like to make sure amuta record ujinga mupost kwa social media. So guys, Kembois, our sisters, tafadhalini postini ile, jaribuni siku hizi kutupostia kitu mzuri. Maanake hizi vitu mnaposti mbaya mbaya zitachoma jina ya Saudi, zinatuchomea sisi wote na zitaendelea kutuchomea sisi wote. So if we ni Kemboi uko out there, jaribu kuposti something better from zenye mmekuwa mkipost, hizi kupigana, hizi kupigania wanaume, wamama wazima kupigania magift za Valentine, like vitu kama hizo wacheni kupost. Yes, mnaweza fanya cause dirty secrets huwekwa na kila mtu, kila mtu ako na vitu zake ameficha, but mkizifanya ficheni. Kama umefanya something nonsense huko nje, jaribuni kuficha, manake mkipost zitaharibia na wengi sana.
Wenye hakuna kitu wamefanya. Zitaharibia wenye wako Saudi jina. Wote sisi wote wenye tuko Saudi tutakuwa tunaonekana hizo ndizo tabia tunafanya, ulevi, kupigania wanaume, nonsense mingi mingi, kupiga vitu hazina mwelekeo. So guys, Kembois, if you must post, post ile kitu ni mzuri yenye watu wakiona watasema, "Hey, hii kweli hawa watu wanafanya vizuri." Si kila wakati. Sasa tumechoka na bad news kila wakati, kuona Kemboi mara wakidungana visu, sijui wakifanya nini, wakipigana, sijui nini. Tumechoka nazo. Sasa hii tupostieni vitu zinaweza elimisha, vitu zina make sense. Acheni kutupostia nonsense kila wakati, Kembois. Nimeongelesha tu kwa uzuri, mimi sitaki mtu aseme eti wanaanika wanafanya. Hapana, unajua hatuanikangi, nyinyi ndio mnajianikanga. Kembois mnajianika, mkishajianika tunakamilisha, manake mlianzisha. So acheni kujianika, mkifanya anything please jiwekeni, ificheni, wacheni ibaki tu na nyinyi wenye mumeiona tu peke yenu, si ndio? Thank you so much for watching.